Unakuta saa nyingine naondoka hapa, Mungu anayonisemesha maneno, yani sihitaji hata kukaa huku, inatakiwa nikakae kule nyuma kule ili niwe naandika tu. Mungu anasema hiki, haya andika hiki, anaandika, andika hiki, naandika, andika hiki, naandika. Hii issue inabaki lini nifundishe hiki, lini nifundishe hiki, lini nifundishe hiki, au kinatokea tu kichwa eleza, kichwa kinaeleza hivi. Kwa tafuta kinachoendana na hicho kichwa na neno hili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu ni mwaminifu sana, ni mwaminifu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wanaona shida, wanaona mazingira ambayo ni kama Mungu hayupo? Tatizo halipo kwa mtu yoyote. Tatizo liko kwako kwenye neno. Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, tatizo halipo kwako. Tatizo lipo kwako wewe unayesoma neno. Kama usomi neno, hakiwezi kutokea kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku kadhaa kuna kitu nikawaza. Nilivyowaza, nikawaza tu kitu, nikawaza kitu, alafu nikaingia kwenye line. Alafu ndipo Mungu ananiambia, wewe hicho kitu hujaniomba. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu nisamehe. Lakini ukikaa kwenye neno, kwa sababu neno linasababisha kila kitu. Neno ndilo linaloweza kusababisha afya yako, ukataka uwe mnene kiasi gani, neno. Ukataka uimbeje, ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kuliambia tu neno. Ukataka uwe mtu wa aina gani, ni neno. Lakini neno ambalo liko ndani yako, ambalo linaleta utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanisa limekwama. Kanisa linakwama kwenye mambo mbalimbali kwa sababu neno halipo. Kama usomi Biblia, kama usomi neno, Mungu anafanyaje wakati huna shida? Petro alimwambia shusha nyavu, pamoja na kusema hakusoma, hakuwa msomaji kwa jinsi ya Biblia, lakini alikubali neno, akasema maana kwa neno hili amesema, kwa neno lako nashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anakusemesha mazingira ambayo inahitaji kuenenda, lakini anagundua ndani yako hakuna neno, hakuna. Kwa utabaki tu, Mungu anafanya miujiza, Mungu anafanya miujiza. Wewe unafikiri wote wanaofuata miujiza, wote wanaofuata miujiza, yani issue ni moja tu, ni kutokusoma neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huwezi, kwa sababu vita ambavyo Mungu anafanya anaweza akakufanyia wewe mwenyewe surprise, alafu akakufanyia wewe mtu anafuata miujiza, anasema huku nimeona kuna maji ya upako, huku nimeona kuna mafuta ya upako. Ni kwa sababu ya kukosa neno, wewe unayefuata. Na kwa sababu wengi walishakosa neno, wao wanajua tu kwamba ina maana yule mwingine aendelee kushughulika, lakini sisi tunaenda tu kupata. Wanasema ukifika pale tayari ukipewa, ukipakwa mafuta, ina maana tayari nani. Kilichokosekana ni neno. Bwana Yesu asifiwe. Na miujiza haipo kwa ajili ya waliokoka, yani kama sisi humu haipo. Yani miujiza ni kwa wale ambao hawamjui Mungu, ili ile miujiza iwavute kwa Mungu. Kwa ukiona mlokole na wewe ndani yako unashangaa miujiza, unasema yani ndio Mungu amefanya hivi. Kwa sababu miujiza haipo kwa ajili ya waliookoka. Miujiza ipo kwa ajili ya wale ambao hawamjui Mungu. Kama hawamjui Mungu, ndipo muujiza ule ukitokea aone ni kwa Mungu, lakini sio kwa wewe ambaye wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwenye wana wa Israeli alichokifanya Yesu Alichokifanya Musa, Yesu au Mungu, maana Mungu ni utatu katika Roho Mtakatifu. Kwa kilichofanyika ni kwamba wale watu walikuwa wanataka miujiza, ilikuwa wanaomba inapewa hapo hapo, na miujiza huwa haiendeleagi, lakini bado wakamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema kwa staili hii natakiwa mimi niue wote, wasibaki, ubaki wewe peke yako Musa. Kwa hiyo lazima ukae ujue mazingira haya. Kama usipojua kitakutesa sana. Yaani utazunguka sana. Utasema ina maana hapa niombewe na Mwailongano, utagundua yani hapa nimeombewa. Haya, ngoja niende kwa Zunda. Utaenda kuombewa kwa Zunda. Nani unayo we mwenyewe, ila tu ni kwenye kuto kusoma na kuto kuamini. Kwa sababu lile neno ukiliambatanisha na kuamini inaleta matokeo. Zaidi ya hapo hamna kitu kingine ambacho kinaweza kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kanisa tuwe makini. Lazima kama mwana wa Mungu uwe makini, kwa sababu matokeo yake ni matokeo ambayo yanamletea Mungu utukufu. Kama yanamletea Mungu utukufu alafu wewe umekwama, unaona ni jambo la kawaida, haisaidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kwenye Yohana 15 ule mstari unasoma mara nyingi, Yohana 15 ule mstari wa 14 na 15. Ninyi mumekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukifika kwenye hatua hii, ni hatua ambayo mambo yatakuwa yanajifunua tu, yanajifunua tu, yanajifunua tu, yanajifunua tu. Kwa nini? Kwa sababu hawezi kitu chochote kipite ambacho kitakuwa si kizuri. Lazima kwambie, kwa sababu wewe ni rafiki. Na rafiki, niwahi sema siku moja nikasema rafiki ni muhimu. Yaani wanadamu tumemweka ni wa muhimu sana kuliko saa nyingine mume wako, kuliko mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu rafiki unamwambia kila kitu. Rafiki yangu, hey, baba nani, umeona ni hivi na hivi. Rafiki yangu, mama nani, umeona ni hivi na hivi. Kwa nini? Kwa sababu akiwa rafiki hakuna kitu ambacho kitakacho kwenda nje na wewe, kwa sababu lazima kuamuru, kwa sababu umekuwa rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima jichunguze. Mwingine anakuwa hajui maana yake nini. Ukikaa usipokuwa na rafiki kwenye maisha ya kawaida, hata huwezi ukapata maisha. Bwana Yesu asifiwe. Sio mcha Mungu, lakini ni rafiki yako, amekupa vile ambavyo inahitaji kwenda kusema au kuvifanya, unaenda kuvifanya kwa sababu nini? Ni rafiki yako. Kwa hiyo rafiki, ukikaa ukiwa peke yako huwezi kwenda. Lazima kuwa na rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu rafiki, fikiri una rafiki ambaye saa nyingine hamjui Mungu, alafu amekwambia vitumbua hivi vinalipa rafiki yako, kwa sababu rafiki hachaguliwi. Bwana Yesu asifiwe. Anauza vibama. Wakati anauza vibama yule rafiki yako, alafu kamuuliza ambaye sio mcha Mungu, Mungu atakuongezea vitu ambavyo vitakupa matokeo ya kwa vision zaidi, kwa sababu wewe si mtu wa kawaida. Nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani una rafiki ambaye huko marafiki hatukwepeki. Tuna marafiki ambao wasali, tuna marafiki ambao wanasali. Kwa nini? Kwa sababu hatuhitaji na maana kuna nini kwao, lakini tunataka wao wasikilize kile ambacho sisi Mungu ametubebesha. Unaweza kuwa unauliza ni kama unafahamu, lakini kumbe amekwambia mbinu. Alafu wewe mbinu ile Mungu anainyumbulisha mara kadhaa, unajishangaa, anasema sasa baada ya vibama weka mandazi, baada ya mandazi weka mikate, alafu namwacha yule ambaye aliyekuelekeza zile mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo ni tatizo, huwezi kwenda. Neno limekaa ndani mwako. Alafu nasikia wanapiga story. Wao wanapiga tu kawaida, lakini ndani yako kuna kitu kinaingia kinasema okay, umesikia hii story sawa. Alafu wewe utafanya hivi, utafanya hivi, utafanya hivi kupitia ile ile story. Wala siwaambii kwamba jamani nanyosha mkono, nanyosha, lakini Mungu anasema kupitia hiyo ina maana wewe fanyeni hivi, fanyeni hivi, ina maana tayari utaingia hivi. Kwa unakuta una transfer. Kwa nini? Neno limejaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno kama unalikatalia kulisoma, neno kama unalikatalia kulisoma, haliwezi likakuletea matokeo kwa sababu unalikataa. Kama unalikataa, linaleteje majibu ya kwako? Unaweza kuwa una ajenda na ajenda labda 7 usiku. Ajenda ya kwanza itekeleze, ajenda ya pili hiyo ni ya kwako tu peke yako. Hajui Hansuri, hajui katibu, wala hajui Mwaiganga, wala hajui yoyote, lakini ni ajenda ya kwako wewe na Mungu, itekeleze. Bwana Yesu asifiwe. Ukiitekeleza ndipo itakuletea matokeo ya kuona neno lako linaanza kuchipua ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka usiishi kama mtumwa, maana anasema siwaiti ninyi watumwa. Kwa maana hii, kama husikilizi, kama hutaki kulifuatilia neno, ina maana utaishi kama mtumwa. Kwa ukiishi kama mtumwa, haitakuletea matokeo mazuri ya kuishi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na jedwali ambalo ni jambo la kawaida kabisa. Soma Biblia yako, soma neno ili likuletee matokeo yale ambayo unatembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, ninakuinua na kukutukuza Jehova, niko ambaye niko. Asante kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeachilia kwa kanisa lako. Jina lako lihimidiwe,